Mimi nimekuwa timu Mbowe wakati wa kampeni, sijawahi kutukanwa matusi kama niliyotukanwa baada ya kuamua kufanya kazi na chama. Nimetukanwa mpaka matusi mapya. Yaani unatukanwa tusi mpaka unaenda kuligugo. Watu wanatukana. Unaweza nimekosea nini? Umeenda kwenye kujenga chama. Kwani sisi ni nani? Sisi ni Chadema ama tumeshabadilisha jina? Sasa unashangaa kabisa. Hawa watu ni watu wa namna gani? Sasa tumemsikia Mheshimiwa Kigaila, bado namuita mheshimiwa huyu mzee, anasema eti wamehama kwa sababu chama hakijawapa mikakati ya namna watakavyozuia huo uchaguzi. Lakini Odemba mtu hatari sana, akamuuliza, nyie mbona mliyepitisha hii no reform no election, lakini mlishiriki uchaguzi wa 2024 na mkafanyiwa uhuni? Anasema walipoona wao hawana mikakati waliamua kufanya nini? Kushiriki hivyo hivyo. Hebu fikirieni huyu mtu ni muflisi wa fikra kiasi gani? Yaani yeye amekuwa kwenye hiki chama miaka 20. Ametupeleka kwenye chaguzi, kwenye hiki chama chaguzi zaidi ya 3. Hana mkakati, hana mbinu. Lakini Watanzania wamemkopesha imani. Leo anahoji mkakati kwa uongozi ulioingia madarakani hauna miezi 3, mwenyekiti yuko gerezani, no reform no election zinaendelea huko nani mikoani. Anahoji hiyo mikakati, anakosa imani kiasi cha kuhama chama miezi 3. Wakati wa Tanzania wamemkopesha yeye imani miaka 20. Anatupeleka kwenye uchaguzi, tunapigwa, tunanyang'anywa. Watanzania wanamwambia usijali baba, tuko pamoja, tunaanza upya. Anatupeleka kwenye uchaguzi, CCM wanatunyang'anya. Anamwambia sasa hivi tutakuwa na mkakati mpya. Tukifika kwenye uchaguzi hana mkakati. Anatupeleka tena kwenye uchaguzi ule ule. Chaguzi 3 tunapigwa, tunanyang'anywa, hata tukishinda hatutangazwi chini ya uongozi wake. Leo anasema tutumie mbinu zile zile za kwake. Viongozi wanamwambia hizo tumezitumia sana, hazijaleta majibu, tutumie hii mpya. Miezi 3 anashindwa kuwapa imani viongozi. Huyu mtu ni mbinafsi kiasi gani? Ubinafsi wa ajabu. Alafu mtu ambaye tumemwamini miaka yote, mimi tangu nikiwa binti, mimi sijawahi kuwa chama kingine, leo anatuambia twendeni hivyo hivyo tukauawe tena. Hawa watu kama sio walikuwa wanatuuza, manake ni nini? Ni duka limefungwa. Hapa palikuwa pana biashara ya watu imefungwa. Biashara imefungwa bwana. Haiwezekani. Ulikuwa ndo wakati wa kukaa pembeni uanze kuwapa mbinu walioko kwenye kiti, uwaambie njia hiyo tulifeli, lakini ukipita hivi tunatoboa. Hiyo tulijaribugi lakini ikashindikana, tufanyeni hii. Lakini yeye anaona ni wakati wa kwenda Chauma. Hiyo Chauma hakuiona miaka 20 iliyopita. Hiyo Chauma imeanzishwa jana, ina wanachama wapya kutoka mbinguni. Sasa kama ubunge unatolewa na wananchi, chama chenye wapiga kura wengi ni kipi? Yaani kuna muujiza gani ambao utaitoa Chauma kwenye namba iliyokuwa inashika huko wakati wa chaguzi, leo ipige vyama vingine vyote, ipige Chadema yenyewe ikae namba 2, ikitoka CCM yenyewe ikae namba 2? Kuna muujiza gani? Ni watu waliozoea mapatano, waliozoea mapendano kama anavyosema Mheshimiwa Lissu, hawawezi kuyaacha. Sasa hivi wanafanya mapendano na CCM. Na wananchi wa sasa hivi sio wajinga, teknolojia inatusaidia. Wanapoongea leo tunapata dakika hiyo hiyo walichokiongea mwaka jana. Tunawaona jinsi ambavyo ni watu wenye ndimi mbili. Kigaila alisimama Arusha akasema kama hakuna reforms hakuna uchaguzi. Leo anabadilisha, anasema nilisema kama hakuna reform tutaenda hivyo hivyo kwenye uchaguzi. Unapokuwa mtu mzima tunategemea uwe na hekima. Tunategemea tujifunze hekima kwa watu wazima, lakini kumbe hata wahuni bwana wanazeeka.